Bana, katika upande wa burudani leo limefanyika tukio kubwa sana la uzinduzi wa EP ya msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Joh Makini, Makini Records, ambaye anaitwa Otuku William, na EP yake inaitwa The Future Memories ambaye ina ngoma 5, na tukio hili ameweza kualika watu mbalimbali akiwemo wasanii wa Bongo Flava wakiwemo Weusi kama Weusi, Joh Makini, G Warawara pamoja na Nick wa Pili, lakini pia Lodize, kuna Tempo, Juxi, Whozu pamoja na wadau wengi sana wa burudani wakiwemo watangazaji kama Liliomi, Bidazan pamoja na Skywalker. So EP imekuja wakati mzuri sana na watu wengi wamehudhuria katika tukio hili ambalo ni uzinduzi wa EP ya mshikaji ambaye anaitwa Otuku William chini ya Makini Record, lebo ambayo iko chini ya Joh Makini kutoka Weusi. So mi nataka nikuonyeshe kidogo vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika katika tukio hili ambalo limefanyika maeneo ya Mbezi, ukishuhudia mastaa mbalimbali ambao wamehudhuria kwa ajili ya kumsupport mshikaji. Twende nasi kwa ajili ya kufahamu kilichotokea na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nionaga ipunguze mwanga.
Sasa mimi nafunga mashabiki
Kuna njia.
Yes. Sawa. Gachi B, sogea kwenye eneo lako la mitambo tuweze kuendelea na seti yetu ya pili ambayo inakwenda ku
Ngoma inayofuata ni Kama Sutra, amemshirikisha Kai Zadi. Yeah.
Are you ready?
Yeah, that's my favorite.
Let's go.
Okay. Huu wimbo bana kwanza
Mbali na wewe.
Hey.
Yani tuwe, yani tuwe, labda tuwe, labda tuwe, yani tuwe, yani tuwe, yani tuwe, yani tuwe, labda tuwe, labda tuwe.
Kwa sababu kuna watu wengi wanaangalia personality, yani content anaiangalia yeye, yani kama anajiuliza maswali kwa sababu ya
Uko wapi kwangu? No, nimetoka hapo. Oh. Kuna event nimealikwa hapa ndugu yangu.
disconnect na mtu anayemuona.
Sasa nisionekane na mimi sishiriki mambo ya mengine nikajizima data hapa kidogo, sina ushirikiano na watu.
Ndio shida kweli.
Nashukuru sana bwana.
Kwa hiyo
Kuwapata wadadisi kama ninyi ukaweza kuwa glued pale.
No, mimi naziangalia zote.
Wa mwandishi nguli wa habari nchini Tanzania, Brother Skywalker yuko hapa, mkurugenzi wa Senesi, lakini pia kuna Lord I yuko hapa pia, na watu wengine maarufu wamejumuika na sisi. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho leo tunakwenda kuki experience hapa kwa mara ya kwanza, na nafikiri sasa hivi wote tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza ama kuzindua rasmi usikilizaji wa mara ya kwanza kabisa kwa masikio yako kuanza hichi kitu ambacho tunakileta kwenu. Kumbuke kwamba uzinduaji wa kusikiliza EP ya Otto William tunaifanya hapa kwa mara ya kwanza tukiwa tumepewa nguvu kubwa na Castlelight pamoja na SM Music East Africa, lakini pia Local Ideas. Wao ndio wamesababisha huu mchongo kwenda vile ambavyo wote mmesikiliza. Lakini pia Adam Mchomvu yuko hapa kutokea Double XL, ana hip hop pia yuko hapa. Hii ni kitu kikubwa na ni heshima ambayo pengine kwa namna moja inaonyesha namna ambavyo ma celebrity wa Bongo wanasapotiana na kusapoti vitu vizuri ambavyo watu wengi wamekuwa wakivifanya. Bila kupoteza muda, ningeomba sasa wale wataalamu wangu ambao tumejipanga hapa tuanze utaratibu kama vile ambavyo tumepanga. DJ wakati huo wanajipanga, tafadhali naomba.
Pale ndo tunasikilizia.
Nasubiria hapo.
Yeah, wache waseme yote kuhusu mimi, nimekubali nawe ya wewe ni wangu toke zamani.
Bwana, asante. Asante studio. Hiyo ngoma umetoka kuisikiliza hapa inaitwa Shika. Ni namna ambavyo Otuk ameamua kumwimbia mtoto mzuri ambavyo anaweza kumshika kimahaba na ina
Makini.
Are you ready for this? Let's go.
All right. Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
Asante sana. Bwana, makofi mengi kwake. Makofi mengi kwake Otuk. Bwana, ngoma kali sana mzee wangu.
Thank you. Thank you.
Sasa hii ngoma mimi sitaki kuizungumzia mambo mengi. Niko
Let's go, let's do this, huh?
Lil Ommy aweze kuongea na
Sana Otuk kwenye hii ngoma.
Thank you so much.
Naweza nikasema ni moja kati ya wimbo bora wa mapenzi.
Thank you.
Kwa the way ambavyo nimeisikia. Nimependa jinsi ambavyo umeweza kutumia lugha tofauti kwenye wimbo huu, lakini pia hujasahau lugha ya Kiswahili, hicho ni kitu kizuri sana. Na kama ningekuweza kushauri au ningependekeza, kama ikifanyika challenge ambazo tumeona zikiwa zikifanyika kwenye social media na ukawa unajaribu kutaka kupata fans waweze kuzungumza na wapenzi wao, nadhani hii ngoma yako inaweza kuwa ina impressions kubwa sana kutokana na the way ambavyo unaweza kuchanganya lugha.
Yeah. Thank you. We're doing that. We're doing that for sure.
Yeah, lakini kama pia oh yeah?
Yep.
Lakini pia kama kutakuwa kuna nafasi ya kuingiza bonus track kwenye EP, ile version ya kwanza ambayo ilikuwa ukifanya kama acoustic, nilipenda sana guitar na the way ilivyokuwa ina sound. Hii ya pili beat yake kama imechangamka hivi, so nadhani ile ya kwanza inaweza ikawa ni moja kati ya version tofauti na itakuwa inavutia watu wengi sana.
Yeah.
Ni hayo tu.
Thank you so much. Shukran.
Sasa kwanza kabla ya yote, Otuk, naomba usije ukanibadilishia bei kwa sababu na mpango wa kukutafuta kwenye nyama choma. Sasa naona kabisa kwamba inawezekana tukashindana kwa sababu nishamuona Joe pale ananitizama, nimemwona Niki pale, hapa niko na Loda ameshaanza kuona na George yuko hapa ananong'oneza. Anyways, wimbo nilionao unaitwa Wewe featuring Harry Music.
Wow, okay.
My love, you be calling on my love.
Hey.
Wanasema umenilevya kama wida, sioni chini umenikamata tena, sitaki kwenda mbali na wewe.
Yo.